وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَٰذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا.
Na tumekwisha bainisha katika Qur'ani hii ili wapate kukumbuka, lakini haikuwazidishia ila kuwa mbali nayo.
قُل لَّوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَّابْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا.
Sema, lau kuwa wangelikuwa pamoja naye miungu mingine kama wasemavyo, basi wangelitafuta njia ya kumfikia mwenye kiti cha enzi.
سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ عَمَّا يَقُولُونَ عُلُوًّا كَبِيرًا.
Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka juu kabisa na hayo wanayosema.
تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَن فِيهِنَّ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا.
Zinamtakasa zote mbingu saba na ardhi na vyote viliomo ndani yake. Na hapana kitu ila kinamtakasa kwa sifa zake, lakini nyinyi hamfahamu kutakasa kwake. Hakika yeye ni mpole na mwenye maghfira.
وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَّسْتُورًا.
Na unaposoma Qur'ani tunaweka baina yako na wale wasioiamini akhira pazia linalowafunika.
وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا.
Na tunaweka vifuniko juu ya nyoyo zao wasije wakaifahamu, na tunaweka kwenye masikio yao uziwi. Na unapomtaja katika Qur'ani Mola wako mlezi peke yake, basi wao hugeuka nyuma wakenda zao.
نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ بِهِ إِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ وَإِذْ هُمْ نَجْوَىٰ إِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَّسْحُورًا.
Sisi tunajua vyema kabisa sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanaposema hao madhalim, nyinyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
انظُرْ كَيْفَ ضَرَبُوا لَكَ الْأَمْثَالَ فَضَلُّوا فَلَا يَسْتَطِيعُونَ سَبِيلًا.
Tazama vipi wanavyokupigia mifano, basi wamepotea, kwa hivyo hawawezi kuipata njia.
وَقَالُوا أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا.
Na walisema, je, tutapokuwa mifupa na mapande yaliyovurugika, Tutafufuliwa kwa umbo jipya?
قُلْ كُونُوا حِجَارَةً أَوْ حَدِيدًا
Sema, kuweni hata mawe na chuma.
أَوْ خَلْقًا مِّمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ فَسَيَقُولُونَ مَن يُعِيدُنَا قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَسَيُنْغِضُونَ إِلَيْكَ رُءُوسَهُمْ وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هُوَ قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَرِيبًا.
Au umbo lolote mnaloliona kubwa katika vifua vyenu. Watasema, nani atakayeturudisha tena? Sema, yule yule aliyekuumbeni mara ya kwanza. Watakutikisia vichwa vyao na watasema, lini hayo? Sema, asaa yakawa karibu.
يَوْمَ يَدْعُوكُمْ فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ وَتَظُنُّونَ إِن لَّبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا.
Siku watakapokuiteni na nyinyi mtamuitikia kwa kumshukuru na mkadhani kuwa hamkukaa ila muda mdogo tu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Sisi tumebainisha katika Qur'ani hii kwa uwazi mzuri, tukipiga mifano na kutoa mawaidha na hukumu, ili wapate kuaidhika hawa washirikina, lakini nyoyo zao zimekuwa kama mawe. Kubainisha huku hakukuwazidishia ila kuzidi kuwakimbiza na haki. Ewe nabii, ili kudhihirisha upotovu wa madai yao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, sema, lau kuwa wapo miungu wengine pamoja na Mwenyezi Mungu kama wasemavyo, hao miungu wangelitafuta njia kumfikiria huyo mwenye ufalme wa mwisho ili wapate kushindana naye. Mwenyezi Mungu ametakasika kabisa kama anavyostahiki na ametukuka aliye mkuu shani yake na yote wanayodai kuwa wapo pamoja na yeye miungu wengine. Hakika mbingu saba na ardhi na viumbe vyote viliomo humo vinamtakasa na kumtukuza na vinaonyesha uzuri wa kuumbwa kwake na kutakasika kwake subhanahu na kila upungufu na kukamilika ufalme wake, na kwamba yeye hana mshirika na yeyote katika viumbe wa ufalme wake ulioenea. Vyote hivyo vinamtakasa na kumsifu. Lakini makafiri hawafahamu hoja hizi kwa kutawaliwa nyoyo zao na mghafala. Na Mwenyezi Mungu ni mpole kwao na mwenye kuwasamehe wanaotubu. Kwa hivyo hawafanyii haraka kuwapa adhabu. Ewe nabii, unaposoma Qurani inayotaja dalili za haki, sisi huweka pazia lenye kukuficha baina yako na wale wasioamini kufufuliwa na malipo pale wanapotaka kukushambulia. Kwa hivyo hawakuoni. Na kwa mujibu wa hikma yetu ya kupotoa na kuongoa, huweka vifuniko juu ya nyoyo zao wasipate kuifahamu Qurani ilivyo. Na katika masikio yao hutia uziwi, basi hawasikii lenye manufaa kwao. Hayo ni kwa sababu ya kupindukia katika inda yao na majivuno yao. Na pale unapomtaja Mola wako mlezi katika Qurani peke yake bila kuwataja miungu yao, wao basi hurejea nyuma wakaacha kukusikiliza. Sisi tunajua vyema vile wanavyoisikiliza Qurani nao ilhali wanaikejeli na kuifanyia maskhara na huku wanakusikiliza. Nao wanayaficha iliyosemwa, na hiyo ndiyo kauli ya wenye kudhulumu katika siri zao, wakisema ikiwa mtamfuata huyu basi hamumfuati ila mtu aliyegeuzwa akili yake. Hebu angalia vipi walivyokushabihisha. Wamekushabihisha na mtu aliyerogwa na wakakuita kohani, mtunga mashairi, wakaipotea njia ya hoja. Kwa hivyo wasiweze kupata njia ya kuzua tusi linalokubalika, au kwa hivyo wakaukosa uongofu na wasipate njia ya kufikiria. Wanaokataa kuwa watafufuliwa wanasema, Hivyo tutafufuliwa baada ya kuisha kuwa mafupa yaliyobunguliwa na mapande mbalimbali, tukawa hai na umbo jipya? Haya hayaingia akilini. Ewe nabii, waambie, hata mkiwa mawe yasiyo na uhai au chuma ambacho ni kigumu kuliko jiwe, au umbo jingine lolote ambalo mnaona kwa mawazo yenu haliwezi kuwa hai, basi hapana shaka yoyote mtafufuliwa. Watasema kwa kuona ni muhali, nani atakayeturejesha hivyo? Waambie, atakurejesheni Mwenyezi Mungu, yule yule aliyekuumbeni mara ya kwanza. Watakutikisia vichwa vyao kama staajabu, nao wakisema kwa kejeli, huko kufufuliwa unakutuahidi kutakuwa lini? Waambie, nataraji kutakuwa karibu. Na siku atapokufufueni Mwenyezi Mungu kutoka makaburini kwenu, mtafufuliwa nanyi mkimshukuru na kumsifu Mola wenu mlezi kwa ukamilifu wa uwezo wake. Na mtadhani kuwa hamkukaa makaburini kwenu ila muda mchache tu. Mtaona muda ni mfupi kwa mnasaba ya hayo mnayoendea.